Hello beautiful amazing people, karibuni tena. If you see my face, you know it's UDOM Podcast. Lakini leo kwenye studio zetu hapa za UDOM Podcast nimepata bahati ya kutembelewa na moderator wa Discussion Chamber ambayo inaratibiwa na UDOM Ambassadors ambao wako ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali, kwanza natamani nizungumze naye kwa sababu nimepata wasaha huu wa kuongea naye, nikasema nisimwache aondoke, atupe mawili matatu. Kwanza nikuulize swali, huwa unahudhuria na kushiriki UDOM Ambassadors kwenye upande wa Discussion Chamber? Do you? Kwa sababu if you don't, I'm telling you una miss vitu vingi sana vikubwa ambavyo ulitakiwa kuvipata. Kuna maarifa mengi sana, kuna mijadala mbalimbali ambayo huwa inaendelea na ni tangible sana kama mwanachuo, kama kijana, kama mwanajamii kuwa nayo. Nipo na Leagi Yohana Leagi.
Naam, asante.
Karibu. Discussion Chamber inaanza lini mwaka huu? Kwa sababu tumeona mmekaa kimya kwa muda kidogo. What's the plan for this year? Tunaanza lini? Mada itakuwa ni nini?
Mwaka wenyewe ni wa ukamilifu, nasi pia tumekuja kikamilifu kuanzia juma la tatu la mwezi Januari mwaka wa 2025. Tunaanza kivingine, mada mezani, tujadili ili tukomboe jamii, na tunaenda eneo kubwa la kimaamuzi ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutafanyia utawala mkuu, ukumbi wa Council. Kwa hiyo karibu tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025.
Kwa nini mmechagua mada hii kuanza nayo?
Mada yenyewe ni jambo mtambuka kwa kila mwanachuo. Mada yenyewe ni mada mtambuka kwa kila yule ambaye anaenda kuwa msomi kwa taifa la Tanzania na hata duniani. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa wengi, wasomi walio wengi. Muda wa kibiolojia unaruhusu, homoni zinasumbua walio wengi, lakini hata pia sheria nazo zinaruhusu, haufungu kuwa na mpenzi chuoni. Lakini maamuzi yanayotokea katika uhusiano wa kimapenzi kwa wanavyuo wengi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunakwenda kuchechesha hali hii ya uhusiano wa kimapenzi chuoni ili kusudi tuikomboe jamii. Si sisi pekee, hata walioko nje. Si sisi tuliopo katika uga wa vyuo, lakini hata wale wajao miaka ijayo wajaporejelea mjadala huu wapate kupona na wamalize shahada zao katika hali tulivu, hali iliyo bora, na waende kuitumikia jamii katika uchangamfu ulio mkubwa, wasiwe na jeraha lolote katika uso na hata katika moyo pia. Jumapili hakuna aliyopo darasani, Jumapili hakuna aliyopo kazini. Baada ya ibada saa 8 kamili tukutane ukumbi wa Council, Chuo Kikuu cha Dodoma, utawala mkuu. Tujadili, je, mahusiano ya kimapenzi kwa wanavyuo yanaathiri uwezo wao wa kitaaluma, na pengine huwa yana maamuzi fulani. Yale maamuzi yanayojitokeza mara mengine hugharimu hata maisha. Uje tujadili, uje tutete, tuweke jamii iwe sawa na chechesha ipatikane katika jamii.
Msiache kwenda kwenye Discussion Chamber kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza ukiachana na lugha ambayo wengi inabidi tukachukue misamiati miwili mitatu kwenye mijadala. Najua ukiachana na knowledge ambayo tunaipata, of course it's fun. Nimehudhuria, ni nzuri, inafurahisha, inachangamsha, you won't get bored, na yani it's a place ambayo you speak your mind. Kwa hiyo ni wasihi tu msiache kwenda kwenye Discussion Chamber, inaanza upya na kama mlivyoona vionjo ndo hivyo.